Bwana sawa. Kama tulivyokuambia kwamba tutakuwa na ugeni na ugeni wetu tayari umekushafika tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, na tupo hapa moja kwa moja. Karibu sana Radio 5 eh?
Asante sana.
Karibu sana. Labda kwa niaba ya Watanzania wa kujua unaitwa nani na unatoka wapi?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Busagi Belias Ngofira. Mimi ni mwanzilishi na mtendaji mkuu wa kampuni ambayo inafanya masuala ya ufugaji nyuki, tunaitwa Yuaja Beekeeping Services, na ofisi zetu zipo Singida, lakini shughuli zetu zote zinapatikana katika mipaka ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile pia mimi ni mkurugenzi wa elimu katika chama cha wanataaluma na wajasiriamali ambao ni Waadventista Tanzania, lakini natumika katika hii kanda ya Bonde la Ufa, maanake nikisimamia idara ya elimu katika mikoa ya Arusha, Manyara na Singida. Kwenye Yuaja Beekeeping sisi tunahusika na kutoa elimu ya ufugaji nyuki wa kisasa ama wa kibiashara, ambapo sasa tunamsaidia mfugaji aweze kufuga kwa tija. Ufugaji wa tija ama ufugaji wa kibiashara ndio ambao tunaupigia chapuo kubwa. Lakini vile vile pia tunahamasisha watu waweze kufuga nyuki kwa manufaa ama maendeleo endelevu. Na utafugaje nyuki kwa namna hiyo? Ni kwamba tunataka hata wale ambao wanafanya kilimo cha mazao waweze kufuga nyuki karibu na mashamba yao, ili nyuki wawasaidie katika kufanya uchavushaji. Na kutokana na tafiti ambazo zimefanywa na wataalamu, ukifanya uchavushaji wa nyuki kwa ukaribu, maanake una shamba lako labda inaweza ikawa ni alizeti, ikawa ni maparachichi, michungwa ama mazao mengine ambayo yanahitaji uchavushaji, basi ukiweka mizinga karibu utakuwa unaongeza uzalishaji wako kwa 40% mpaka 100. Lakini vile vile pia tunatengeneza mizinga ya kisasa ambayo inamsaidia mfugaji kufanya zoezi la ufugaji nyuki kwa namna ambayo inakuwa ni rahisi zaidi na bora zaidi. Na licha ya hayo pia sisi tunafanya pia biashara ya mazao ya nyuki, na tumejikita katika mazao mawili ambayo ni asali ya nyuki wakubwa na wadogo pamoja na vumbi la nyuki. Yeah.
Yaani kwa mara kwanza leo nasikia kitu kinaitwa vumbi la nyuki. Lakini kabla ya yote, asilimia kubwa watu wakisikia nyuki wanamchukulia kama ni adui fulani kwa sababu ya kudunga. Labda unaweza ukatutoaje, ukawatoaje watu katika dhana hiyo ya kwamba nyuki ni adui?
Nyuki hatakiwi kuwa adui na wala hatakiwi kuwa kiumbe wa kuogopwa na mwanadamu, kwa sababu nyuki hawezi kukudunga hivi hivi hadi uwe umemchokoza. Sisi kwetu nyuki tunamuita ni rafiki, na ni rafiki mzuri sana na ni rafiki mwema. Nyuki kwa sababu chakula unachokula mezani, yani ukikiona chakula tu mezani ujue pale kuna mchango wa nyuki, kwa sababu tafiti za na takwimu za FAO, shirika la chakula duniani, linasema kwamba uchavushaji wa nyuki unachangia hadi 75% ya chakula anachokula mwanadamu. Na hivyo mtu mmoja pia akaenda mbali akasema ikiwa nyuki atatoweka duniani, basi maisha ya mwanadamu yatadumu kwa miaka 4 tu, alafu hayatakuwepo, kwa sababu hakutakuwa na uchavushaji, hakutakuwa chakula kitapungua sana, na kwa hiyo mwanadamu atakuwa na shida.
I see.
Lakini nyuki ikitokea bahati nzuri akakudunga, wewe furahi. Sisi tunasema kwa kimombo kwamba when bees sting us we still smile. Manake kama hata nyuki wakitudunga sisi tunaendelea kutabasamu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu nyuki anapokudunga anaongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo ukidungwa na nyuki endelea kufurahi, kwa sababu umekuwa umeongeza kinga. Na hivyo sasa pia tunawaomba Watanzania waweze wajaribu hata kujidungisha nyuki hata mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwaka kama inauma sana.
Niliona kwenye moja kati ya semina moja ilikuwa inafanyika, nikaona watu wanapanga foleni kwa ajili ya kwenda kudungwa na nyuki. Nikawaza kwenda kudungwa na nyuki. Kwa hiyo ana faida kubwa sana kwenye mwili wa binadamu anapokudunga. Kuna kitu chochote ambacho anakuachia anapokudunga?
Nyuki anapokudunga na kuna kitu ambacho anaweka. Unajua ile sumu ya nyuki asilimia zaidi ya 51 ni melitin. Ile melitin ni protini ambayo inafanania na antigen. Sasa kwa watu ambao umesoma biolojia na madaktari mtajua antigen ni adui katika afya ya mwili, katika kinga ya mwili. Kwa hiyo kinapo Kiingia kitu cha kuambukiza magonjwa ama kisababishi magonjwa kinatambulika kama antigen. Na hivyo sasa, ili mwili uweze kupambana na huo ugonjwa, inatakiwa azalishe maaskari wengi, na wale maaskari wanaitwa antibodies. Sasa nyuki anapokudunga ile sumu, kwa sababu asilimia kubwa ni protini ya melitin, inaingia ndani ya mwili na mwili unaitambua kama antigen katika mfumo wa ulinzi wa mwili.
Mm.
Sasa hivyo mwili utatengeneza antibodies ambao hawa wanatambulika kama maaskari wa kulinda mwili ili kuwashambulia wale. Kwa hiyo sasa kama akikudunga kakuwekea wale melitin, mwili utatengeneza maaskari wengi wa kulinda mwili, na hivyo ndivyo tunasema kwamba kinga ya mwili inakuwa inaimarika.
Mm.
Lakini licha ya hivyo pia kuna wenzetu ambao pia wanafanya apitherapy, ambayo hii ni huduma ya matibabu kupitia nyuki. Kuna baadhi ya magonjwa pia ambayo yanakuwa yanatibu ama yanatibika baada ya kuwa umedungwa na nyuki, lakini sisi hatufanyi hivyo, na kwa hiyo sina haja ya kuelezea zaidi kwa ndani.
Mhm.
Niliona kuna movie moja hivi nilikuwa naitazama, nikaona kwamba nyuki wanasaidia pia kwa watu wenye makovu.
Mm.
Kama alikuwa anajitibu, nyuki wanakuja kama wanamng'ata kwenye yale makovu aliyopata mwilini, ni dawa. Je, hili lina ukweli au ilikuwa ni kwenye movie tu kwamba kuna majeraha ya makovu yanaweza akatibiwa na nyuki anapokudunga?
Ili siwezi kulizungumza kwa undani kwa sababu sina taarifa nazo zaidi.
Mm.
Lakini ni kwamba nyuki anapokudunga kuna ile sumu ya nyuki ina impact kwenye ngozi ya mwili, na kuna baadhi ya viwanda kwa Afrika nadhani itakuwepo Egypt, lakini wanatumia sumu ya nyuki kwa ajili ya kutengeneza vipodozi, na hivi vipodozi vinaaminika kwamba vinaondoa makovu pamoja na kuondoa mikunjokunjo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo huenda likawa na ukweli ama linahitaji tafiti zaidi za wataalamu.
Mhm. Yale nadhani Joramu unafahamu kwamba mafuta yanayojipaka mimi yanatumia nini?
Asali.
Yanatokana na nyuki pia. Flora, jiandae, nitakutafutia nyuki kadhaa wa kuume leo ili uweze kuongeza kitu. Tunajua tutakuwa na maswali mengi sana na maswali yanaweza kawa mengi sana, lakini kwa sababu ya muda, labda kama bwana mkubwa atakuwa na nafasi kesho, tutakuja kuendelea ili tuweze kujua tunamalizaje.
Ndio, sawa sawa.
Yuaja, mnatoa mafunzo kwa aina gani? Kwa sababu tunaamini kwamba hii sekta ya nyuki ni sekta kubwa sana, na kuna watu ambao wanatamani sasa hivi, kwa sababu kuna mtu anasikia bwana, unaweza kufuga nyuki hata nyumbani kwako. Labda mafunzo yenu mnatoa kwa staili ipi?
Sisi tunatoa pia mafunzo ya ufugaji nyuki na tuna mafunzo ya aina tatu.
Mm.
Moja, tunayo mafunzo kwa ajili ya wawekezaji, na haya huwa tunayatoa kupitia mtandaoni, na ndani ya siku 5 tu basi mtu anakuwa amemaliza, siku 3 hadi 5. Na hawa wawekezaji ni watu gani? Hawa wawekezaji ni watu ambao wana shauku ya kufanya ama ya kuwekeza katika miradi ya ufugaji nyuki kibiashara. Lakini aina ya pili ni yale mafunzo ambayo tunawaendea watu ambao wanajua wanachokifanya, yaani ni wafugaji nyuki lakini wanafuga kienyeji katika namna ambayo ni kiasi fulani ni duni.
Mm.
Yani kuna baadhi ya mambo wanakuwa hawayafanya ambayo ni rafiki kwa nyuki, ila wanafanya mambo fulani ambayo yanakuwa si rafiki kwa nyuki, maanake yanadidimiza ustawi wa nyuki. Sasa hawa huwa tunawapa mafunzo ya siku 1 hadi 2, na mara nyingi watu wa namna hii huwa ni wanakijiji ambao wako huko vijijini, ambao huwa yanadhaminiwa na mashirika maalum ya kimataifa ya maendeleo.
Mm. Mm. Radio.
Lakini aina ya tatu ni mafunzo yetu ambayo haya mafunzo huwa ni kwa vitendo. Tunafundisha nadharia lakini pia na vitendo. Na hawa sasa huwa wanalazimika kufika ofisini kwetu ili tuweze kuwafanyia haya mafunzo, na huwa ni mafunzo ya wiki 4 tu.
Mm.
Na tukishawafundisha basi anao uwezo wa kupambana na yule mtu ambaye ameenda chuoni kwa mwaka mmoja, kwa sababu sisi hawa hatuna muda wa kupoteza. Muda wote ni mafunzo practical, mafunzo practical, na huyu mtu anakuwa ameiva sana. Na hawa sasa ni wanaenda kuwa wasimamizi wa manzuki. Naposema manzuki ninamaanisha shamba la nyuki.
Mm-hmm. Manzuki ndio maana ya shamba la nyuki.
Ndio. Kwa hiyo hata kama alikuwa hana ABC ama hana elimu yoyote kuhusu nyuki, hapo kuja kwetu pale, basi akitoka hapo anakuwa ameiva na anakuwa na uwezo wa kusimamia mashamba ya nyuki. Na tumekuwa pia wakati mwingine tunashirikiana na watu wa SIDO Singida katika kutoa Haya mafunzo. Na hata hivyo pia vyeti ambavyo huwa vinatoka ni lazima kama tumeshirikiana nao huwa pia vinatoka kwao.
Mhm. Kwa Arusha labda mnapatikana maeneo gani?
Kwa Arusha bado hatujaanzisha ofisi zetu, lakini kama nilivyosema kwamba kwa watu watakao tuhitaji huduma zetu zinapatikana Afrika Mashariki nzima. Kwa hiyo tunapatikana pote, iwe mtu yupo Njombe, yupo Bukoba, yupo Arusha, yupo Kigali, yupo Mombasa, yupo Kampala, sisi tunamfikia.
Mhm. Mhm. Naweza tukaja mjomba, moja kati ya maeneo ambayo ni rafiki sana kwa ufugaji wa nyuki ni maeneo yale ya kule kwetu Kisarawe kule.
Ndio.
Na saizi wanasikiliza, najua watakuwa kina Madengo, watakuwa wanatamani sana kujua kwamba mbona kama, kwa sababu ni maeneo ambayo unaona kabisa kwamba hapa nyuki anakubali. Unajua kuna ile mtu anaangalia ardhi anasema hii hapa maharage anakubali.
Kwa upande ule kweli mjomba, kule ni kuzuri sana.
Mm.
Upande wa Kisarawe, lakini unasahau upande wa njia ya kwenda kwa kina Yakubu ambako siku zile wakati tunaenda kununua dawa ile siku tukawa tunashuka hivi, nikawa naongea na mdau mmoja, au tuseme tu wanetu wa pande zile za Kimazichana, bado kuna pwani nzuri sana ukanda ule ambao maeneo yale unaweza ukaweka mashamba ya kutosha ukanda ule wa kufanya kitu.
Mm. Eh. Eh. Kwa hiyo
Bonge la dili.
wakazi wa pwani, wakazi wa huko, tutakuja kuwapa mawasiliano ya bwana hapa ili muweze kuwasiliana na jinsi gani ya kuweza kupata hiyo elimu. Ni nani anapaswa kufuga nyuki?
Mtu yoyote anapaswa kufuga nyuki. Unajua sasa hivi kuna mabadiliko, kwa kimombo wanaweza kusema paradigm shift, kwamba zamani ilijulikana ama ilizoeleka kwamba wazee ndio wanaofuga nyuki, na walikuwa wanafuga nyuki kwa ile tunasema kwa hobby, sijui kwa Kiswahili tunaiwekaje vizuri ya.
Mm.
Kwa hiyo hii kufuga nyuki kwa mazoea iliwafanya sasa tija ionekane kuwa ndogo, kwa sababu walikuwa pia hawajali namna gani wanaweza wakamtunza nyuki kwa ustawi endelevu, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza wakamtunza nyuki kwa ajili ya kupata mazao mengi ama kuvuna zao zaidi ya moja.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kwa sasa mtu yoyote anaweza akafuga nyuki, awe ni kijana, awe ni mwanamke, mama, mdada, hata mzee, kwa sababu ufugaji nyuki wa kisasa haubagui.
Mm.
Mtu yoyote anaweza akafuga.
Mm-hmm.
Ndio.
Hivi kuna sheria yoyote ambayo inamguide huyu nyuki, ambayo ni sheria kabisa kwamba hii ni sheria kwamba ukikuta unafanya hivi kuhusiana na nyuki labda unaweza ukashtakiwa?
Kuna kanuni ambazo zinaongoza ama zinasimamia masuala mazima ya ufugaji nyuki, kwamba mtu anapokuwa anafuga nyuki anatakiwa awe kilomita 7 kutoka kwenye maeneo ambayo yanatumia kilimo kemikali, lakini pia awe mbali na makazi ya watu, at least zikiwa ni kilomita 5 zitakuwa zinafaa zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kuna sheria pia ya namna ambavyo mtu kwa wale wakubwa, kwa Tanzania kwa sasa tuna hifadhi moja tu ambayo ni hifadhi binafsi, private bee reserve, lakini zingine ni za serikali. Sasa lile eneo likishatengwa kuwa hifadhi ya nyuki, mtu yoyote hapaswi kuingia mle bila kibali, na akifanya uharibifu wowote, aidha akivuka kuna faini, akikata mti wowote pia kuna faini.
Mjomba,
Unadhani ni samahani mjomba kidogo, unadhani ni budi sasa kwa kila mkulima kwenye shamba lake akaweka ufugaji wa nyuki? Nalima mahindi, nalima maharage, nikaweka kilimo cha nyuki pia kwa sababu wananisaidia kuchavusha yale mazao?
Kuna sio kilimo chote ambacho kinahitaji uchavushaji wa nyuki. Kwa mfano unaweza ukasema mahindi, mtama, haya ni mazao ambayo kwa asilimia kubwa yanachavushwa kupitia upepo. Lakini ukiangalia mazao kama maharage, alizeti, maparachichi na vyakula vingine vingi vya mbegu vinachavushwa kwa kupitia mdudu, na asilimia kubwa anakuwa ni nyuki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Hivi kuna mdudu mwingine anayechavusha tofauti na nyuki?
Wapo, kuna kipepeo,
Eh?
vipepeo yana mimi najua vipepeo.
Sawa.
lakini kuna yule ndege mdogo hummingbird,
Kile chenye mdomo mrefu
Mm.
na kuna wadudu wengine, lakini nyuki ndiye anayefanya hiyo shughuli kwa ukubwa zaidi.
kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Mm-hmm. Mjomba ulikuwa na swali?
Mtaalamu hapa amezungumza, unajua lugha aliyoizungumza inaweza ikawa inatuchanganya wengi anapozungumzia ufugaji wa nyuki wa kisasa.
Mm.
Kwa sababu sisi tunajua nyuki tu anafugwa, unaweka mzinga wako pale, unaning'iniza.
Unasubiri aingie.
Unasubiri aingie. Sasa hapa tutofautishie, atusaidie kidogo anapozungumzia ufugaji wa kisasa na ambao wenye tija, liwe la kwanza. Lakini la pili, kwenye eneo la ufugaji kama alivyosema, watu wamesema tufuge kibiashara.
Tuambie labda katika kutushawishi hali ya soko kwa maana ya uhitaji kitakwimu, labda hata kama sio rasmi lakini roughly, labda mahitaji. Kwa mfano tunajua chakula labda tunahitaji labda tani kadhaa ili kuweza kukamilisha kuwafikia Watanzania wote, lakini sasa kwenye swala la asali limekaaje na labda na soko la dunia limekaaje, ili kumshawishi mwingine ambaye alikuwa hajui na kuona kwamba huku kuna fursa aone kama anaweza kushawishika kuwekeza huko.
Asante sana kwa swali zuri. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa ndani ya Tanzania uhitaji ni mara mbili zaidi ya upatikanaji.
Mm.
Kwa kimombo anasema demand is 2 times supply.
Mm.
Yani hitaji ni kubwa zaidi. Lakini kwa soko la dunia, shirika la wafugaji nyuki, shirika la wadau wa nyuki duniani ya Apimondia, ambalo pia mwishoni mtanikumbusha nitakuwa na kuzungumzia hapo kidogo kwa namna ambavyo wataleta mkutano mkubwa Tanzania, mkutano ambao utakuwa na watu zaidi ya 6,000.
Mhm.
Sasa wao wanasema kwamba uhitaji wa asali duniani ni mara 4 zaidi ya upatikanaji. Kwa hiyo masoko ya nje yapo mengi, lakini changamoto yetu kubwa ni kwamba yale masoko ya nje bado hayachangamkiwa na watu wengi. Lakini wengi pia ambao wanafanya pengine wanakuwa hawana uwezo wa kumeet ile demand, wa kumeet ile demand ya soko la nje.
Mm.
Kwa mfano, nitakwambia tu kwamba mahitaji ya soko la UK, Uingereza, ni mara 3 zaidi ya uzalishaji wa Tanzania. Wao wanahitaji tani zaidi ya 90,000 kwa mwaka, lakini Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha 35,000 tu kwa mwaka.
Mm.
Kwa hiyo umeona namna ambavyo uhitaji ni mkubwa. Lakini yapo masoko mengi ya Ulaya, kuna soko la Marekani kupitia mkataba wa AGOA ambao Tanzania pia ni wanufaika, na ukipitia kwenye lile soko manake kuna unafuu ambao wewe unakuwa unaupata wa kikodi.
Mm.
Lakini juzi pia mwezi uliopita serikali imesaini mkataba na nchi ya Uchina kwa namna ambavyo Tanzania, asali ya Tanzania sasa kule inakubalika, na kuna namna pia ambavyo mwekezaji anaweza akapitia huu mkataba au makubaliano haya ya namna ya kuingiza asali kule. Lakini mwaka jana na mwaka juzi serikali imesaini mikataba ya kupeleka asali India pamoja na Saudi Arabia. Kwa hiyo masoko bado yapo mengi.
Mhm. Na haya maswali tutakuwa nayo wakati mwingine, lakini hebu turudi kwenye Yuaja, product zenu ambazo mlizokuwa nazo.
Ndio.
Hapa umekuja na kitu ambacho kinaitwa vumbi la nyuki. Labda ungeshika pia waonyeshe wa ione wa vumbi la nyuki. Hilo ni vumbi la nyuki. Linapatikana kwenye nini? Kwa sababu mimi najua kuna asali na kuna nini ile inaitwaje? Ile masega.
Masega yake.
Masega. Ndio vitu pekee ambavyo navijua, lakini bahati nzuri zaidi nimekuja kupata mtu akanishawishi akanipa mafuta ya kujipaka ambayo yanatokana na products za nyuki. Hii ni mpya kwangu.
Ni kweli Watanzania wengi ama watu wengi wanafahamu mazao mawili ya nyuki ambayo ni asali pamoja na nta.
Mm.
Lakini haya ndiyo mazao ya kimaskini zaidi katika sekta ya ufugaji nyuki. Nyuki anayo mazao zaidi ya 6.
Ndio.
Okay.
Yeah. Kama ulikuwa hujui sasa sikiliza. Nyuki anatoa asali ambayo watu tunaijua vizuri, lakini pia anatoa nta.
Mhm.
Sawa.
Vile vile pia nyuki anatoa vumbi la nyuki, nitalielezea baadaye. Nyuki anatoa maziwa ya nyuki, kwa kimombo tunaita royal jelly. Hiki ni chakula maalum ambacho huwa anakula malkia, lakini pia kuna namna ambavyo tunaivuna na mwanadamu anaweza pia akaila. Tunayo sumu ya nyuki, lakini vile vile pia tunalo gundi ya nyuki. Lakini zao ambalo ni ghali zaidi ni sumu ya nyuki ambayo kwa soko la kimataifa inauzwa kati ya dola 80 mpaka dola 300 kwa gramu moja.
Mm.
Ni bei kubwa sana.
I see.
Lakini mwekezaji unapokuwa unataka kuwekeza, huwa tunawaambia cha kwanza angalia soko, study ile soko lako na namna linavyobadilika, ndipo uwekeze.
Mhm.
Maana tumekuwa na changamoto nyingi, watu wanaingia bila kuangalia soko, anaenda kufanya kitu alafu akivuna kile kitu kinamdodea.
Sasa vumbi la nyuki ni namna gani tunalipata? Vumbi la nyuki, kama ushawahi kuona nyuki amebeba ungaunga mweupe au wa njano kwenye miguu yake ya nyuma, hilo ndilo vumbi la nyuki. Kwa kimombo linaitwa bee pollen, na kwa Kiswahili fasaha tunaita chavua.
Mm.
Najua mtakuwa mmesoma habari za uchavushaji ama pollination.
Mm.
Sasa chavua ni kitu gani? Chavua ni mbegu ya kiume ya ua. Mbegu ya kiume ya ua. Yaani hii ndio inayofanya urutubishaji, unapata tunda ama unapata mbegu.
Kwa hiyo ukila mbegu yoyote, ukila tunda lolote ama chakula chochote ambacho kinatokana na mbegu au tunda, basi ujue hapo pollen ama chavua ndio imefanya kazi ya urutubishaji, imeenda kurutubisha sehemu ya kike ya ua. Sasa huu unakuwa ni ungaunga ambao
Mm.
Ikishakomaa ile sehemu ambayo inazalisha hizi chavua inakuwa wazi, inafunguka, inakuwa wazi. Kwa hiyo nyuki anapoenda pale anaichukua kwa urahisi na anafanya, kuna mabawa ambavyo anafanya sasa, anakuwa anaivuta inaingia kwenye miguu yake kwenye mifuko maalum. Sasa chavua yenyewe ina manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanadamu.
Mm.
Imekuwa ni anti-inflammatory, na hii ndio kazi yake kubwa. Anti-inflammatory maana yake ni kwamba inaenda kuzibua mishipa ya damu ambayo mishipa ya damu inaweza ikawa imepata uvimbe kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikawa labda ni mkusanyiko wa mafuta ama maambukizi ya bakteria. Sasa chavua inaenda kuzibua. Sasa ikishazibua maana yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba inaenda kufanya damu ipite vizuri mwilini, na hivyo kila tishu, kila seli ya mwili inapata damu kwa namna inavyotakiwa kwa kiwango cha juu. Na hata watu wanaokula hii utaona hata mwili pia unabadilika, anajisikia mtu mwenye nguvu, mtu mwenye ushawishi, mchangamfu. Lakini vile vile pia vumbi la nyuki linawasaidia sana wanandoa. Linaongeza kitu kimoja kwa kimombo tunaita libido. Kwa Kiswahili sijajua ni nini, lakini tunaweza tukasema ni ile hamu ya mtu kutaka kushiriki tendo la ndoa. Na hivyo pia tumekuwa
Hii yani nilijua tu hiyo lazima itakuwa na hiyo kitu baada ya kusikiliza maelezo.
Ndio. Kwa tukiwa tukipigia chapuo kwamba watu wenye ndoa pekee ndo tunahitaji wawe ni wateja wetu. Lakini kwa wamama wale ambao pia wanapoteza ile hamu ya kushiriki, wakitumia vumbi la nyuki wanakuwa wanasaidika.
Mm.
Tumekuwa tukipata malalamiko mengi kwa wanandoa ambao wamekaa muda mrefu lakini wanakuwa wasikii chochote. Sasa tunawashauri kama wewe ni miongoni mwa wale ambao usikii chochote mkishiriki, basi tumia vumbi la nyuki.
Mjomba, mbona unanifanyia fujo?
Lakini linaongeza pia ustahimilivu wa misuli na nguvu. Kwa hiyo kwa mbaba ama kwa mwanamume inaongeza pia uwezo wake wa kushiriki kwa muda mrefu. Lakini licha ya hayo pia linaongeza uwezo wa mtu kufikiri, manake linaenda kufanya kazi kwenye ubongo, kuzibua mishipa ya kule, lakini pia na kuipa ubongo chakula ile nini nutrients ambazo zinatakiwa.
Mm.
Sasa kwa ndoa changa pia hawa ni lazima watumike, hata walitumia hata kama wako vizuri kwenye mambo mengine.
Mm.
Kwa sababu gani? Linaenda kurutubisha mbegu za kiume. Kwa hiyo zinazalishwa mbegu za kiume ambazo zinakuwa na afya. Hili vumbi la nyuki lina madini mengi sana, lakini pia linazo vitamin nyingi, vitamin C, vitamin B complex, lakini lina madini ya calcium, zinki na potassium. Haya madini ni muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za kiume.
Umetoa maelezo mazuri sana kuhusiana na vumbi la nyuki na the way jinsi inavyofanya kazi. Labda atatupa matumizi yake, kwa sababu unajua mtu akisikia vumbi anajua ni lile la
Na soko
Vumbi la Kongo.
kupaka.
na soko kashalipata. Soko
Kwa kweli kama ni soko, hii soko ni kubwa.
Asante sana.
Sema sasa hapo mjomba, kwa mfano ingekuwa amekuja kwenye ule mtaa wako wa usiku.
Angekuja usiku pale ningekuwa uhuru kuuliza maswali mengi sana.
Kwenye ile aje aelezee hiyo bidhaa tu, asielezee vingine.
Lakini tutaangalia kwa mfano kama bwana mkubwa atakuwepo usiku sio mbali, na bahati nzuri ameniambia yuko mbali sana na hapa, labda kama atakuwa anaondoka leo, kama atakuwepo nitamwomba usiku tuzungumze kuhusiana na hilo.
Product hiyo moja tu.
Hii moja tu matumizi yake yakoje? Maana umetaja vumbi, kuna vijana wa ovyo wanawaza kupaka.
Na sisi vijana wa ovyo sio wateja wetu, japo wanaweza wakawa wateja wetu kwa lazima.
Mm.
Kwa mfano yule mtu anayetengeneza yale mafuta ya kukamulia ng'ombe, yeye alilenga wakulima ama wafugaji ambao wanayatumia yale kwa ajili ya kukamua.
Mm.
Lakini sasa hivi nenda Tanzania, nenda Arusha, nenda Singida, nenda Dar es Salaam, nenda hata Nairobi, utaona wateja wengi wa yale mafuta ni wadada.
Mm.
Na wanayapaka vizuri kweli. Wanasema kwanza hayatoki kwenye mwili, lakini pia wanayapaka kama wanayapaka mdomoni kwamba hayapeperushwi na upepo. Kwa hiyo unaweza ukawa na product yako, bidhaa yako ikaingia sokoni ukalenga watu fulani, lakini kumbe kuna watu wengine wakanufaika na ile bidhaa.
Mm.
Sasa ili vumbi la nyuki namna linavyotumika ni kwamba unachukua tu unachukua kijiko kile cha chai, kijiko kidogo, alafu unalikula moja kwa moja. Lakini unaweza pia Kuchanganya kwenye vyakula vingine.
Mm.
Unaweza ukaweka kwenye chai, ukachanganya kwenye uji ama kwenye chakula kingine kama wali. Lakini tunashauri ulile lenyewe moja kwa moja ama uchanganye kwenye chai ama uji, ili sasa liweze kufanya kazi yake vizuri.
Mm.
Na sasa hili unalitumia mara moja au mara mbili kwa siku. Unaweza ukalitumia asubuhi alafu ukalitumia na jioni. Hatukushauri utumie kiasi kikubwa kwa sababu hii sio dawa wala sio chakula.
Mm.
Hii ni kirutubisho lishe. Hii ni food supplement. Sawa sawa, ambayo sasa yenyewe inafanya kazi kwa, yani inahitajika kwa kiwango kidogo tu. Kwa hiyo ukila zaidi kinakuwa hakina matumizi.
Mm.
Hii ni tofauti na wanga, ni tofauti na vyakula vingine vya mafuta ambavyo vyenyewe hata vikizidi vinaenda kutunzwa mwilini. Lakini vitamins na madini yakiwa mengi basi yanakuwa hayawezi kutumika.
Mm.
Yanakuwa yanatumika tu kile kiwango ambacho kinatakiwa, alafu kingine kile kinakuwa kina matumizi. Kwa hiyo unakuwa unaingia hasara. Kwa hiyo unatumia kiwango kidogo kidogo tu kila siku.
Watu wanapataje hilo vumbi la nyuki? Inapatikana wapi na wapi?
Wanaweza wakatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukitafuta pale Yuaja Bees utatuona, lakini pia mwishoni nitakupatia namba yetu ya simu, na kuna baadhi ya maduka ambayo yameanza kuuza, lakini kwa sababu ni zao ambalo watu wengi hawalijui vizuri, kwa hata ukiingia kwenye supermarket pia wanakuwa na maswali mengi, na hivyo sasa watu tumekuwa wakitoa oda zao moja kwa moja kutoka ofisini kwetu.
Mm.
Lakini kitu ambacho tunamfanyia mteja ni kwamba sisi tunatoa free delivery. Kwa hiyo yeye akishalipia bidhaa yake, basi bidhaa inamfikia popote kule aliko bila gharama ya usafirishaji.
Mm-hmm.
Ndio.
Na mimi nataka kuwa wakala wa kuuza vumbi la nyuki, na kuna wengine ambao naamini ya kwamba wanatamani kuwa mawakala wa kuuza vumbi la nyuki.
Karibu sana. Ndio.
Labda mnaweza mkatutajia mawasiliano ya moja kwa moja ambao tutawasiliana na nyie ili kupata nafasi hiyo ya kuwa mawakala.
Sawa sawa. Namba zetu za simu ni 0756 85 83 82.
Rudia tena.
0756 85 83 82.
Mm-hmm. Na kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Kwenye mitandao ya kijamii tupo LinkedIn kama Yuaja Beekeeping Services, lakini tupo Instagram, Twitter na Facebook kama Yuaja underscore bees. Yuaja underscore bees unatupata.
Mm-hmm.
Lakini pia kwenye Google ukitafuta tu Yuaja Beekeeping utaona hata ofisi yetu ipo kwenye ramani ya Google, na nambari zetu za simu pia utazipata pale na huduma zetu ambazo tunatoa.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwenye wacha tuzungumze product hii moja ambayo naona kama ni muhimu sana.
Ndio.
Pakeji zake zipo za aina tofauti au ni pakeji moja kama hiyo?
Tunazo package za aina tofauti 4, kama sio 5. Tunayo kilo 1, lakini pia tunayo gramu 500, tunayo gramu 250 ambayo ndio hii hapa. Gramu 250 ni sawa na robo kilo. Lakini pia tunayo gramu 50 na tunayo gramu 50, tunayo gramu 80 na tunayo gramu 150.
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Kwa hali ya maumivu ya mwili wangu mnaona nikapata kama kilo 2 eh?
Maumivu tena mjomba.
Bwana, mimi nadhani ni moja kati ya mkombozi mkubwa sana kwa watu wengi, na nadhani tusichukulie kwa yale matumizi ya hovyo ambao watu wengi wanatamani sasa hivi waweze kupata ili vumbi la nyuki.
Hakika. Ndio.
Nadhani kwamba ni moja kati ya product ambayo ni muhimu sana katika matumizi ya binadamu.
Ndio, ndio.
Umri wa usika wa mtu ambaye anapaswa kutumia vumbi la nyuki ni umri gani, au kuanzia mtoto ana nafasi ya kutumia mpaka uzee?
Nimesema kwamba linasaidia ubongo. Kwa hiyo hata kwa watoto pia tunashauri walitumie, kwa watoto ambao ni kuanzia miaka 2, zaidi ya mwaka mmoja anaruhusiwa kutumia.
Mm.
Kwa hiyo miaka 2, 3, 5 anatakiwa kutumia hili ili pia kuongeza uwezo wake wa kufikiri, kusaidia ukuaji wa ubongo. Ndio, lakini watu wazima pia ambao wako kwenye ndoa
Mm-hmm.
Wanatakiwa kulitumia kwa sababu ya kuwasaidia katika mahitaji yao ya ujenzi wa ndoa.
Hiyo muhimu sana hiyo.
Ndio.
Anyway, kwa sababu ya muda sio rafiki na time imeshatukata, labda neno lako la mwisho Busagi, na kama kuna uwezekano pia kama atakuwepo tumuomba tuweze kuwa naye kesho, lakini pia kuna nafasi ya usiku pale kwa ajili ya masuala ya ndoa, tunaweza tukazungumza kwa uhuru zaidi.
Kwa vijana sisi hamna. Kwa vijana sisi hamna.
Vijana si ndio hiyo hiyo?
Ah, ndio hiyo hiyo.
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa ombi lako limekubaliwa. Tutajitahidi kuwepo kadri muda wako utakavyotuhitaji. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wa Tanzania kwamba acheni ufugaji wa mazoea, ile mizinga ya kizamani ambayo haisi rafiki kwa nyuki, mizinga ya magome ni mizinga ambayo hatutaki kabisa watu muitumie kwa sababu haisaidii chochote katika ustawi wa uoto wa asili. Ni mizinga ambayo inaharibu na kuua miti. Kwa hiyo tumieni mizinga ya kisasa, na uzuri pia sisi mizinga ya kisasa tunayo, na fugeni ufugaji wenye tija, ufugaji ambao unazingatia kanuni bora za ufugaji. Lakini pia fugeni kwa lengo la kibiashara, kwa sababu ili muweze kuinua familia zenu na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Bwana, tunakushukuru sana na karibu sana Radio 5, na naamini kwamba bado utaendelea kupata elimu kubwa sana kuhusiana na product. Lakini kwa mwisho kabisa, rudia namba zako za simu ili kila mmoja aweze kujua anapataje hilo vumbi la nyuki.
Ya, asante sana. Nimesema namba zangu za simu ni 0756858382. Lakini kwa wale wapenzi wa Tigo utabadilisha tu pale, namba ni zile zile, itakuwa sasa ni 0713858382.
Tunakushukuru sana na karibu sana. Na kwa wale nyewe vijana mtaniona mimi kwanzia leo nitakuwa wakala wa kuuza vumbi la nyuki.
Asante sana.
Wewe ni wakala, mimi ni balozi.
Bwana sawa, tunashukuru sana Watanzania.